Maisha Baba, umenifuta machozi.
Katika jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Pokea sifa na mioyo yetu Bwana. Oh, Imanda. Katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ongeza makofi kwa ajili ya Bwana Yesu asubuhi ya leo. Ongeza tena makofi kwa ajili ya Bwana Yesu, makofi haya hayatoshi. Amen. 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 Basi naomba ukati keti katika uwepo wa Mungu. Tegemea kwamba Mungu yuko mahali hapa asubuhi ya leo, unakutana na uso wa Mungu. Haleluya. Tegemea kwamba hitaji la moyo wako Mungu anaenda kukusikiliza asubuhi ya leo. Basi saa hii na muda huu naomba nikaribishe, kama kuna kwaya ya watoto, karibuni. Baada ya watoto, naomba kwaya ya ushindi wajiandae.
Watoto twahitaji muda, malezi zaidi na wazazi wetu. Watoto twahitaji muda, malezi zaidi na wazazi wetu. Watoto tunahitaji malezi zaidi, tunahitaji mafunzo zaidi, tunahitaji kuangaliwa. Tunahitaji malezi zaidi, tunahitaji mafunzo zaidi, tunahitaji kuangaliwa. Ila wazazi mnatutesa, mnakosea muda mrefu, mnalia kwenye simu. Ila wazazi mnatutesa,
Machoni pake ni aliyeziumba mbingu na nchi kwa uweza wake. Amen. Ongeza tena makofi kwa ajili ya wanakwaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunatangaza nafasi tena ya kwaya. Uliyekuwa na sauti, karibu umwimbie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sauti yako ambayo unaibania siku ya leo, iko siku Mungu atakuuliza ulikuwa unafanyia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi vijana, karibuni. Karibuni vijana.
Kumbuka wako
Baba, kumbuka na wajane Baba,
Kumbuka yatima majalalani, kumbuka wanandoa,
Kumbuka wanafunzi mashuleni na wafanyakazi ofisini.
Umkumbuke na rais wetu, kumbuka taifa letu Tanzania.
Kumbuka wagonjwa hospitalini, kumbuka wafungwa magerezani, kumbuka watumishi wako Bwana, kumbuka na sisi waimbaji,
Kumbuka wapiga vyombo Baba, kumbuka na wajane Baba,
kumbuka yatima majalalani, kumbuka wanandoa,
Kumbuka wanafunzi mashuleni na wafanyakazi ofisini.
Umkumbuke na rais wetu, kumbuka taifa letu Tanzania.
Hebu muangalie tu mwenzako usoni, mwambie umependeza wewe. Mwambie hongera kwa kuja kanisani. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu tena kwa siku hii njema ambayo ameifanya. Si kwa uwezo wetu wala nguvu yetu. Haleluya. Haleluya. Leo kama tulivyokubaliana Jumapili na kama neno la Mungu lilivyokuja, tutajielekeza kwa ajili ya maombi maalum. Amen. Ni kweli kwamba ukisikiliza duniani huko mambo si shwari, lakini kanisa ndilo lenye jibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa ndilo lenye jibu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka tusimame kidogo tumwabudu Bwana, ndipo tuendelee.
Kandoria Basika. Yeah. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningeitwa nani mimi? Kama sio wewe Baba ningekwisha kufa mimi. Kama sio wewe ningeitwa nani mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama si wewe, wengine wamekufa na korona, wengine wamekufa na ajali, lakini tunaishi. Haleluya. Rabo sakara, kama si wewe, kama sio Kalvari ningekuwa wapi mimi? Kama sio wema wako ningeitwa nani mimi? Mimi si bora kuliko wengine, ni neema yako pekee imenilinda. Mimi si bora kuliko waliokufa, ni wema wako pekee tuko hapa. Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele, umejawa Rabo Sanda, Rikandorobo Sakarabo Sanda, Rikandoria Makarabo Bobo Sa, Rikindiria Makarabo Bobo Rika, Rabo Karada Basakarabo Bobo. Oh, hallelujah, Basanda Ramako, Rakata Masanda, Rikata Basakarabo, Rikatoria Maka, Rabakotoria Baba. Oh, kama si wewe, Rabasakarabo Kota. Ramasaya Bakara. Wewe si bora kuliko waliokufa, si bora kuliko wale wanaopumulia oksijeni hospitali. Kama si Bwana alikuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Rabo sandara makaria babobo. Rabo sikaraba karia babo sanda.
Yesu, kwa ajili ya uaminifu wako tunasema asante. Hatuna maneno mengi ya kusema mbele zako zaidi ya kusema asante. Baba, asante. Yesu, asante. Kila mmoja afungue kinywa mwambie Yesu asante. Neno asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie asante. Unapumua, mwambie asante. Haijalishi mambo mengine hayajafanikiwa, lakini pumzi ulionayo, wokovu ulionao, mwambie asante. Kufika hapa ulipofika ni Mungu pekee. Mwambie asante. Rabo shandaramando rabasika ramamayasika ramayanda rabakoria mandara bobo bobo. Biblia inasema ndani yake tunakwenda na kuwa na uhai wetu, sio kwa sababu ya wema ulio nao,
Zangu bali kwa wema wako Baba.
ni Mungu.
Baba.
Haleluya.
Baba, si kwa nguvu zangu Baba, bali kwa neema yako Baba. Baba.
Jumapili iliyopita tulikuwa na neno
Baba.
linalo au lenye swali linalosema
Baba, nakushukuru Baba, Baba, nakushukuru Baba.
ni kipi
Baba, nakushukuru Baba, si kwa neema yangu bali kwa neema yako Baba.
kipimo cha sadaka yenye kibali kwa Mungu?
Si kwa uwezo wangu Baba, si kwa akili yangu bali kwa neema yako
Ni kipi
Baba.
kipimo cha sadaka
Baba, sio kwamba mimi ni mwema kwako Baba, bali kwa neema.
yenye kibali kwa Mungu?
Oli.
Ndilo neno ambalo tunakuwa nalo,
Oh Baba.
na tunaona wokovu mkubwa sana kwenye eneo la dhabihu.
Oli. Oli. Asante Yesu Baba.
Haleluya.
Asante Yesu.
Na tuliangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 4
Baba, nakushukuru Baba, Baba, asante Baba. Baba, asante Baba.
wakati tulijifunza watu wawili ambao ni Kaini na Abel.
Oh.
Hao wote wameenda hekaluni kutoa. Kaini sadaka yake imekataliwa, Abeli sadaka yake imekubalika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaangalia kubalika, nani Kaini akataliwe na Abeli akubalike. Tulipoangalia kwenye kitabu kile cha Waebrania 11, tukaona kwa imani Abeli alitoa sadaka iliyo bora kuliko ya Kaini, kwa imani. Kwa hiyo tukaona kabisa kwamba kwa nini sadaka ya Kaini haikumpendeza Mungu. Hakutoa kwa imani, hakutoa kwa imani. Na nilitoa mifano mingi sana ya imani waliokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati huo huo nikiwa tu kwenye uwepo huo, kuna jambo Mungu alileta ndani yangu na limenipa ujasiri sana. Mapito yangu ni mengi, maeneo ninayopita mimi ni mengi. Wale waliotufuatilia kwenye mtandao, Ijumaa tulikuwa watu kama karibia 50, tulikuwa kule mbuga za wanyama huko Arusha Park, alafu Jana tumekuwa na waziri Mount Meru Hoteli. Okay, tumekuwa maeneo mengi. Wakati wapita tulikuwa Ngaramtoni juu chuo cha misitu kule. Sasa tunakutana na watu wangapi? Ni wengi. Ni wengi. Lakini nilikuwa najaribu kumtafuta Mungu, ni nini hii? Kwa sababu tukusema tutakufa. Nimesema leo tuna maombi maalum ya kutokomeza hii kitu. Amen. Unaamini? Unaamini? Haleluya. Kwa nikawa namuuliza Mungu nini hasa kinachofuata. Sasa yako mambo ambayo mengine niliwashirikisha baadhi ya wachungaji, na hata juzi nilikuwa naongea nao makosa kama matatu hivi yaliyotuleta tena hapa, kwa sababu Tanzania tulisahau. Kwa hiyo makosa yale matatu yameturudisha, na mengine nimewapa wahusika washughulike nayo, lakini kazi yetu ni kuomba, tutembee kwa amani. Amen. Na mimi kama mtumishi wa madhabahu nimekwisha kutangaza na niseme tena, hakuna mtu atakayekufa na korona kwetu wala atakayeguswa na korona. Haipo. Tembea kwa kujiamini, tembea kwa kujiachia. Haleluya. Tena usiogope, kwa sababu aogopacho mtu ndicho kitafanyaje, kitachompata. Kwa hiyo tukajifunza kwenye kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania 11, ambapo nitachukua hapo kipengele kingine muhimu. Waebrania 11, Biblia inasema mstari wa kwanza, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Hiyo ni kwa imani alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 6 asema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea mstari wa 11, naruka kidogo. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 17, hizi sadaka tunasema zilitolewa kwa imani. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka kwa imani awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu. Yani unajua alipotoa alitoa kwa imani akijua kwamba hapotezi. Biblia inasema hivi, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu. Kwa alijua hata kama mtoto huyu nitaenda kumchinjia kule mlima Moria, lakini Mungu ana uwezo pia wa kumrudisha, mbona amenipa? Akaamini. Biblia inasema akampata, akasema Mungu aweza kumfufua kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Kwa imani Isaka aliwabariki. Kwa hiyo unaweza ukaona Ibrahimu hata alipokuwa anaenda wanamuuliza sadaka iko wapi? Akasema Bwana atajitwalia. Hata hajui kama ipo, ila kwa imani alisema Bwana atafanyaje? Lakini alipofika kule wakati anamnyoshea Kijana wakati anamwacha mtumishi wake nyuma, akamwambia subiri hapa, mimi naenda na Isaka kule, patie hizo kuni sisi tukatoe sadaka, alafu tutawarudia. Hiyo ni lugha ya imani, kwa sababu alikuwa hawezi kurudi tena na Isaka, alikuwa mmalizie huko Isaka arudi mwenyewe, lakini anasema
Warudi.
tutawarudia. Imani yake ilimwambia hata kama atakufa, lakini Mungu atanipa. Haleluya!
Amen.
Sadaka ya muhimu sana, lazima iwe na imani. Lakini baadaye kweli alirudi na Isaka. Mtumishi wake ndio anapokuja kujua kwamba kumbe jamaa alikuwa anaenda kuchinjwa, lakini kwa imani. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo nikaonyesha haya kwa imani ilipokuwa. Sasa leo naomba niende kwenye mstari wa 28. 28, hiki ndicho nilichokisikia, mstari wa 28, Waebrania 11:28. Waebrania 11:28. Leo tunajifunza sadaka iletayo majibu ya haraka. Mwambie mwenzako, sadaka iletayo majibu ya haraka.
Sadaka iletayo majibu ya haraka.
Unajua zipo sadaka, lakini ipo sadaka ambayo inaleta majibu ya haraka, na si wengi wamejua namna hii ya sadaka, lakini tunaposoma aina za matokeo ya sadaka na kitabu hiki cha Waebrania 11 tutasimama hapo, lakini tutaingia pia kwenye sehemu hii kwa sababu huu ndio mstari ambao pia Mungu alinipa tutakao dili nao kwa ajili ya hili janga, na ndio nimetembea nao pia. Kakutana na kijana mmoja aniambia, baba, nimepoteza hata ninaumwa, nimepoteza hata kunusa, siwezi. Haleluya. Na tuko wote kwenye jopo, nikamtia moyo na tukafanya na maombi. Haleluya. Nashukuru Mungu, wiki ile iliyopita nimerudi naye juzi Ijumaa, yuko sawa, yuko sawa. Sijui kama unamwamini Mungu kwamba anaweza yote.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kitabu cha Waebrania 11:28, Biblia inasema hivi: kwa imani akaifanya. Okay, tuanze mstari wa 27. Kwa imani alitoka Misri asiogope ghadhabu ya mfalme. Kwa imani, maana alistahimili kama amuonaye yeye asiyeonekana. Si kama umenielewa kwamba hapa anasema kwa kuwa anamuona Mungu asiyeonekana, kwa imani alitoka asiogope. Lakini mstari ule wa 28, kwa imani akaifanya Pasaka. Sema kwa imani akaifanya Pasaka, na kule kunyunyiza damu, ili yule mwenye kuwaangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao.
Kwa imani akaifanya Pasaka.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza, Pasaka ni nini? Pasaka ni aina ya sadaka. Wengine wanaweza wakasema ni ya ukombozi. Hebu tuilete tu kwenye jina lake ili tusipunguzie nguvu. Pasaka ni aina ya sadaka ambayo Waisraeli walitoa ili waondolewe au wanusurike kwenye mapigo. Hiyo sadaka ilitolewa tu ili Wanusurike kwenye pigo au mapigo ambayo yalikuwa yaje yaangamize watu. Haleluya. Nisikie niwaambieni, wakati Mungu anataka awatoe hawa watu, hakuwaambia tokeni tu basi imetosha. Aliwaambia mwisho wa ninyi kumaliza huu mchezo na hii vita, ninataka mimi nilete pigo, maana nimepitisha mapigo. Unajua yalipita mapigo 10. Sasa nakuja kuleta hili pigo moja, na hili pigo ni kali, litaua watu. Hello. Litaua watu. Sasa kwa kuwa litaua, ninyi watu wangu, ninyi Waisraeli, sema mimi Mwisraeli. Na mwanasheria wangu mmoja sio nampigia ambia aisee, ni kuna ule mpango wetu vipi? Akaniambia yani nashindwa kuja maana hapa corona imenikamata. Nimelala hapa, mama ananipikia pikia malimao na nini na tangawizi ananitengenezea hapa, lakini angalau bado yuko ndani. Wewe umetembea salama, si umshukuru Mungu? Haleluya. Haleluya. Ila nimetoa angalizo, dhambi ikae mbali na wewe. Kama unataka usalama, dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa tuje kwenye sadaka yenye majibu ya haraka. Ni ipi? Ni ipi? Sadaka inayoleta majibu ya haraka. Maana ya kwanza hapa nikiangalia hiyo Musa aliyotoa ilikuwa na majibu ya live yanayoonekana. Hebu ngoja niseme, nimesema Pasaka ni aina ya nini? Ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini andika jambo hili, tangu Agano la Kale, tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya, sadaka imekuwa na historia ya wokovu na uponyaji. Narudia tena, tangu Agano la Kale hadi Agano Jipya, sadaka imekuwa na historia ya wokovu na uponyaji. Ila tu ni muhimu umaki kutoa kwa imani. Haleluya. Kutoa kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani kunatoa sadaka nzuri kulikoni kutoa kama mazoea. Haleluya. Haleluya. Labda nitatoa mfano kule nyuma. Nakumbuka wakati wa Nuhu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 8, ndio mwenye majibu yao. Kama kuna janga liko duniani, kanisa ndio lenye majibu. Maana yake kama kanisa hatuna jibu, basi dunia inaisha. Na kanisa lazima liwe na macho ya ziada ya kuona uponyaji, ya kuona wokovu ndani ya tatizo. Utembee wakati unaiona bahari ya Shamu kwamba inaangamiza, lakini wewe ndani yake uone kuna njia ya kupita. Hello. Wakati watu wataangamizwa, watapigwa, lakini wewe uone wokovu na hilo janga likipita juu. Haleluya. Haleluya. Naomba tuanze kwa historia kidogo. Kitabu cha Mwanzo 8, Mwanzo 8. Nifundishe kwa mifano kidogo. Mwanzo 8, Mwanzo 8. Kila mtu amepata. Tuanza mstari wa 18. Basi Nuhu akatoka yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe, akamjengea Bwana madhabahu. Sema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Akatoa katika kila mnyama aliye safi Na kila ndege aliye safi akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni. Ngoja nirudie tena hapo mstari wa 21. Sema Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Haleluya. Sasa angalia Mungu wakati anatafakari juu ya hawa watu, nimeshaangamiza, nafanyaje? Mungu anatulizwa na nini? Dhabihu. Sema dhabihu. Ndio kama tukwambie Mungu alitulizwa na dhabihu. Mwambie tena dhabihu safi, dhabihu nzuri iliyotolewa kwa imani. Haleluya. Sadaka yenye harufu nzuri inamaanisha nini? Andika. Anapoongea sadaka yenye harufu nzuri, anamaanisha sadaka yenye mguso kwenye moyo wa Mungu. Sadaka yenye mguso, na hii ndio sadaka yenye majibu ya haraka. Sadaka yenye mguso inayougusa moyo wa Mungu. Haleluya. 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 Hiyo ndio sadaka yenye harufu nzuri, na ndio ilikuwa na majibu. Unajua, Mungu aliguswa moyoni, akasema moyoni. Yesu, unajua moyo wake ameguswa, alafu moyoni akasema, haleluya, kwamba sitalaani tena. Sadaka hii imegusa moyo kwa sababu ilikuwa na harufu nzuri. Kwa hiyo sadaka yenye majibu ya haraka inaitwa sadaka yenye kuugusa moyo wa Mungu. Hiyo ndio yenye majibu ya haraka. Maana yake kama sadaka uliotoa haijagusa moyo wa Mungu, haina majibu ya haraka. Kwa maneno mengine kwamba hiyo sadaka ambayo haigusi moyo wa Mungu inanuka, si haina harufu nzuri? Kwani kinyume cha harufu nzuri ni ipi? Harufu mbaya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuko pamoja? Tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sadaka hiyo Mungu ameacha kulaani. Na Jumapili nikakwambia wakati Musa anafanya Pasaka naye alitoa kwa imani, na hata Nuhu hapa anafanya kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani. Wangapi wana imani? Mna imani? Na tulisema hivi, wewe unaweza ukasema mimi nitavaa barakoa, mimi utabeba na sanitizer, sawa. Umembebea na mama yako, umembebea na mjomba wako. Si kama naeleweka, kwa sababu akifa mtu kwenye familia ni wewe umepata shida. Si kama unaelewa, si msiba ule unakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tukasema lazima tusimame kama Musa kwenye familia mpaka kwenye nchi. Leo tunaenda kutangaza shwari kuu pia Tanzania. Niko hivi kama ilivyokuwa kwanza, tulikuwa tunasikia Kenya, tunasikia Zambia, tunasikia sijui Msumbiji, tunasikia Uganda na wapi, kwetu tukawa hatusikii. Na leo tunaenda kupeperusha pia, yani ile korona inapokuja kutoka huko inakotoka, ikifika mipaka ya Tanzania ipite juu, alafu iishie huko.
Sema amina kama umenielewa. Haleluya. Haleluya. Sikia, ni kitu tu imani. Unajua wakati Musa anafanya ile sadaka ilikuwa ni imani, kwa sababu wewe umetoa tu sadaka. Hivi kikawaida kibinadamu ingewezekanaje kwenye hii nyumba ile pale wanapigwa? Kumbuka hawa watu wako Misri, wamechanganyika. Yaani kuna Wamisri na kuna Wayahudi. Unaelewa anachosema? Wapo humo wamechanganyika. Lakini anasema kila Myahudi kaeni kwa nyumba. Kila familia ikae kwenye nyumba. Na ninyi mtafanya Pasaka, waambie wakafanya. Alafu hilo nitaka usiku ule, anasema usiku nitapita. Usiku nafaje? Nami nitawapiga. Sasa staili ya Mungu anasema hapa ambapo wametolea dhabihu hapa, chumba chochote ambacho wamefanya hiyo Pasaka hawataguswa, ila mkiwa nje mtaguswa. Sasa wao wanakaa ndani kwa imani, maana hata hawajawahi kusikia hilo jambo. Wakakaa mle ndani kwa imani, wamefanya Pasaka yao. Biblia inasema si kusanyiko siku saba takatifu. Unajua walipokaa humo ndani usiku, mapigo, vilio huko, watu wanapigwa, wanakufa, wanakufa. Lakini hapa kwenye hii nyumba iliyofanya Pasaka hajafa mtu. Nasema hivi, utasikia vilio mbali, lakini kwenu hakutasikika vilio. Haleluya. Kwa imani tu wanafanya, kwa sababu ni kauli ya Mungu. Mabaya ya kuwapata. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba pia kwa ajili ya ndugu jamaa. Si mnao ndugu eh? Mnao jamaa eh? Kuna mtu yuko tayari kwenda msibani? Hapana. Kwa hiyo na sisi tunaenda kutoa dhabihu, tusimame kama Musa mahali pake. Wewe ni mkombozi wa familia yako, mimi ni mkombozi wa familia yangu, na yule ni mkombozi wa familia yake. Tusimame tuseme hakuna mtu kufa na korona kwetu. Unasikia mara si wamekufa wanne, wangapi wangapi? Hakuna. Nasimama kwa mamlaka ya serikali ya mbinguni. Sikiliza, natangaza na mbingu zinasikia na dunia isikie kwamba nimetumwa na Mungu kusema. Nimekuja kutangaza ya kwamba hakuna mtu Yerusalemu. Natangaza pia kwa kila ambaye ataingia kwenye agano hili, hakuna kuzika ndugu kwa korona. Leo tuna watoto wetu wako shuleni, wewe unajua wako salama? Wanakutana na watoto wangapi? Hizo nyumba hazina korona hizo. Sasa wewe usipofanya hii Pasaka sawasawa, nini kinaenda kutokea? Na sisi tunapeleka watoto wetu shule kwa imani. Kwa imani. Na hakuna mtoto atakayepata shida. Unasema amina au unayo ndio maana unauliza. Sema amina kubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikasema sadaka yenye mguso inaogusa moyo wa Mungu, hiyo ndio yenye majibu ya nini? Ya haraka. Kwa hiyo tumeanza pale kwa Nuhu kihistoria. Nuhu sadaka yake ikawa ya harufu nzuri. Hebu mgeukie mwenzako muulize, una sadaka ya harufu nzuri? Anasemaje? Mwambie isije ikawa inanuka. Haifai Bwana. Haleluya. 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 Sawa. Nashukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana. Wakati uliopita nitegemea Mchungaji Mlai angekuwa hapa aseme hiki, lakini atakuja kusema. Anasema alipewa ndoto, na ile ndoto ilikuwa ni Kuna mahali ambapo pana mkutano wa watu wengi, na ule mkutano waziri wa afya alikuwepo na rais alikuwepo na wengine wengi walikuwepo, lakini wote walikuwa wanataka wamsikie mchungaji Shirima. Kwa hiyo kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anajaribu kwenda na mabodyguard kulazimisha, lakini wakasema hapana, tunataka tumsikie mchungaji Shirima. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikitafakari, nilipokuwa namueleza mambo fulani fulani kuhusu yale Mungu alimshirikisha kwenye nchi hii, sio kila mambo tunaweza tukaweka public. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamweleza nitakutana na baadhi ya viongozi wa serikali pia kuwashirikisha. Akaniambia ndio hiyo niliyoiona, basi naona imetimia. Lakini nataka ujumlishe kitu hapa. Siku tuliotangaza maombi kwa siku ya kwanza kwenye kumbukumbu, tulifanya maombi hapa na kulinyesha kama mvua humu ndani, na kulikuwa na upepo ambao yaani ulikuwa hapa ndani. Waliokuwepo kwenye yale maombi simpo? Haleluya. Ile tuliokuwa tunaomba ya kwanza na tukapeperusha. Tulipomaliza siku hiyo, tumemaliza wiki, katikati ya hiyo wiki ikatangazwa, rais akasema ni vyema watu waingie maombi ya siku 3. Wokovu unaanza Yerusalemu. Haleluya. Nilipoanza Jumapili iliyopita na tukafanya maombi hapa, rais ametangaza nini tena? Ya siku ngapi? Ya siku ngapi? Mwambie mwenzako Bwana ameichagua Yerusalemu kwa ajili ya Tanzania. Mwambie usinidharau. Haleluya. Haleluya. Wakati tunapopata mwelekeo, tukiomba nchi inafunguliwa. Na ndio maana nakwambia hata sasa haitakuwepo. Haleluya. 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 Okay. Kuna mambo mengi ambayo yanaugusa moyo wa Mungu. Na nitatoa mifano. Sio tu sadaka, ijapo sadaka, nimesema sadaka yenye harufu nzuri, sadaka nzuri, sadaka aliyotoa mtu kwa imani inaugusa moyo wa Mungu. Lakini kuna mengine mengi yanayougusa moyo. Hata kama mtu anaishi maisha matakatifu, atende dhambi, ila tu inamgusa pia Mungu. Hata kama pia mtu amejitoa akafunga akatoa muda mwingi kwa ajili ya kumtaka Bwana, inamgusa Mungu. Amen. Hata kama mtu pia anachukua muda wake kuja kwa Mungu bila kujali, anautafuta uso wa Mungu. Hata mvua ikinyesha, mtu anatoka ameloana, lakini anakimbia, inamgusa Mungu. Mungu anaangalia ni kwa namna gani. Yaani unajua hata kama ni wewe, jitoe kwa kumaanisha. Haleluya. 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 Labda nikupe mifano mingine kidogo. Kuna mwanamke mmoja ambaye alichukua marhamu ya gharama ambayo ni marashi, akampaka Yesu. Biblia inasema alimlilia, akamfuta kwa machozi, alafu akafuta kwa nywele zake, akampaka yale marhamu, yani yale marashi mazuri. Yesu akasema hili tendo halitasahaulika, liwe kumbukumbu. Lilimgusa moyo wake. Akasema kwa kweli kati ya hawa aliyesamehewa vingi anapenda sana. Kwa hiyo huyu mwanamke amestahili na hii iwe kumbukumbu. Yule mwanamke anasema mpaka leo kuna kitu alifanya cha ziada.
Unanielewa ninachosema? Nataka kila mtu ajue kitu hapa. Hebu fanya kitu cha ziada mbele za Mungu. Sio leo tu, siku yote, lakini fanya kitu ambacho Mungu akisikia kutoka mbinguni atakuangalia. Haleluya. Haleluya. Ufanye moyo wa Mungu ubarikiwe. Moyo wa Mungu mpaka ukasema. Ulisema kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ameachilia dhabihu yenye harufu nzuri. Muulize mwenzako, ya kwako ina harufu nzuri? Mwambie ulivyokuja kanisani una harufu nzuri? Je, umejitoa kwa uaminifu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Namalizia na mifano, alafu tuombe. Mfano mwingine unaweza kuona ni kwenye Wafalme wa Pili sura ya 4. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Mshunami. Pale kuna visa viwili, lakini utamuona huyu mmoja ambaye Wafalme wa Pili sura ya 4, utaona huyu ambaye ametoa sadaka, amehudumia yule mtumishi wa Mungu Elisha pale, amefanya kitu ambacho kiliugusa moyo. Yaani Mungu yuko ndani ya Elisha, alafu Mungu akaguswa humu ndani. Najaribu kusema kitu fulani unielewe. Bwana Yesu asifiwe. Elisha alikuja kwa neno la Bwana. Elisha alitumwa na Mungu. Elisha alimbeba Mungu. Okay. Hebu simama. Huyu tumchukue, huyu ndio alikuwa Elisha. Elisha huyu hajaja kwa neno lake, amekuja kwa neno la Bwana. Haleluya. Utakapofanya kitu kizuri kwa Elisha, Mungu aliye ndani ya Elisha akafurahi. Mungu kupitia kinywa cha Elisha atatamka mambo yatakayotokea kwako. Hello. Huyu mwanamke akasema hakika huyu ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo akamwambia mume wake, hebu fanya tumwandalie kanyumba hapa, tumwandalie na kachakula. Sadaka yenye mguso naongea, sawa? Ndio topic yetu ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumwandalie. Wakamwandalia, wakafanya. Yaani mtumishi akipita tu wanagharimikia. Sasa Elisha, lile jambo lilivyoendelea kutendeka likamgusa sana. Maana yake nini? Mungu aliye ndani ya Elisha akafurahi. Elisha akasikia ule msemo kwamba huyu mwanamke ametenda haya, tumtendee nini? Umeona ilivyogusa? Alipouliza akaambiwa anaenda hana mtoto. Akasema majira kama haya. Asingegusa moyo wa Mungu, asingetamka, si ndio? Na hata angetamka pengine visingetokea, lakini aliguswa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa naomba nikufundishe jambo kaka, naomba nikufundishe jambo. Unapofanya, Biblia inasema mjane ni mke wa Mungu. Mjane ni mke wa Mungu. Unapomfurahisha mjane, unaugusa moyo wa Mungu. Sawa sawa.
Amen.
Yatima ni mtoto wa Mungu. Unapofanya kitu cha kufurahisha, sio vya mchezo mchezo, ukafanya kizuri. Tunajaribu kusema kama utapata neema, tafuta hata mtoto mmoja yatima, kaa naye, au basi umtunze, hata kama yuko kwa wewe mtunze. Hello? Hebu hakikisha elimu yake, hakikisha kuvaa kwake. Biblia inaposema yatima awe yatima kweli, au mjane awe mjane kweli kweli, basi fanya kitu ambacho kinachougusa moyo Ikiugusa moyo wake, ule moyo unapofurahi, sio yeye mwenyewe amefurahi, lakini Mungu ambaye huyu ni mke wake, Mungu ambaye huyu ni mtoto wake ameguswa. Na Mungu anapoguswa akisema mama fulani ubarikiwe, yaani sijui Mungu akutane na wewe, atakutana na wewe. Amen. Nilijua kama ungenielewa umesema amina sasa. Haleluya.
Amen.
Nimekuambia hufanyi kwa yule yatima, ila unafanya kwa Mungu. Yaani anaposimama hapo, wewe usimfanyie yeye, ona unamfanyia nani? Mungu kupitia huyo. Haleluya. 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 Ukifanya kwa mtumishi wa Mungu, usifanye kama unamfanyia mtumishi, fanya kama unamfanyia nani? Sasa ile sadaka yenye mguso ina baraka nyuma yake. Yesu akasema hili mwanamke huyu alotenda liwe kumbukumbu. Mwanamke, umesamehewa kwa sababu ya hicho ulichofanya. Ile Mariamu ni ya gharama, mpaka huyu Yuda alikuwa anasema kwa nini hii yote inatumika hivi, si tungeuza tuwape maskini? Kumbe anataka ile apate hela. Na kina Yuda wapo pia leo. Haleluya. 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 Okay, naomba nije kwenye mguso huu. Ibrahimu alipokuwa anatoa sadaka mwanaye wa pekee, inagusa haigusi?
Inagusa.
Sinagusa. Mungu alimjaribu tu, kwa kweli ilimgusa moyo mpaka Mungu akaapa. Kasome Mwanzo 22, Mungu aliapa akasema, naapa kwa nafsi yangu, naapa. Leo naona sijawahi kuona Mungu akiapa, eh? Pale aliapa akasema hivi, kama Ibrahimu hakumzuilia mwanawe mwana wa pekee, amemtoa, naapa kwa nafsi yangu. Yaani kama ungemwangalia Mungu machoni siku hiyo, alikuwa na machozi. Naapa kwa nafsi yangu, hakika yangu. Unajua hana pa kuapia sasa zaidi ya yeye mwenyewe. Haleluya. Nitakubariki, nitakuzidisha, nimejua ya kwamba unanicha. Ilimgusa sana. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo tunavipuuza lakini vyenye maana. Hello.
Amen.
Huyu bwana alipoenda kwa moyo wake wote kuonyesha kwamba anampenda Mungu kuliko mtoto wake, anapenda ile kitu ikagusa, na sadaka ile imeleta majibu. Mungu alishuka hapo hapo. Mungu kwanza alileta yule mwanakondoo hapo hapo, anaambiwa geuka, ndo anaona. Lakini pia ukiangalia kwenye mstari wa 17 anasemaje? Hiyo Mwanzo 22, nitakubariki na uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Ukienda 24 mstari wa kwanza Biblia inasema mpaka wa 4, Mwanzo 24 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema Mungu akambariki Ibrahimu kwa baraka zote. Alimgusa. Lakini kule kwenye Ibrania tumeona alitoa kwa imani, akamgusa Mungu. Hebu fanya ibada basi yenye kugusa. Hivi ukisema unaabudu, si usifu mpaka umguse Mungu? Kama unasifu basi sifu kweli kweli. Kama unaabudu, abudu kweli kweli. Na kama unatoa, toa kweli kweli. Hello.
Amen.
Sasa hii unakuja kama cha urembo. Hapa sio pa kutengeneza nywele. Nimeamua kusifu, basi nimsifu mpaka Mungu aguswe kule juu. Na nafikiri tunazuia Mungu kushuka kwa sababu hatujamgusa moyo. Waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Wewe unasifu huku unaangalia, unaanza kusema fulani alivaa hivi, angalia lile likitenge limepitwa na wakati. Wewe umekuja kuabudu au umekuja kuchukua umbea wewe? Hello.
Amen.
Ibada yako imguse Mungu. Hello.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Chochote ufanyacho kimguse nani?
Amen.
Kina majibu ya haraka. Kina majibu ya haraka. Tutaenda kwenye maombi. Sitaki kwenda sana, hata ya mwanamke mjane inaeleweka tu. Mungu Yesu aliona akaguswa moyoni, akasema kwa kweli huyu amefanya zaidi. Ile sadaka si kwamba alitoa nyingi, lakini alitoa sadaka iliyomgusa. Wangapi wamewahi kufanyiwa jambo wakaguswa, ukasikia kulia? Yaani mtu amekufanyia jambo mpaka machozi yakakutoka, furaha. Oh, poleni, mimi nimewahi kufanyiwa. Wachache, wale wachache pamoja na mimi wako wapi? Oh, haleluya! Mpaka ukasikia kuguswa, si ndio? Machozi yakakutoka, ukasikia kumbariki yule mtu kupita kawaida. Ndivyo Mungu naye tunapopaswa kumfanyia. Amen. Amen. Ibrahimu akaugusa moyo wa Mungu, na Mungu alipoguswa naye kwa tendo lile la Ibrahimu kumtoa mwana wa pekee, wala hakumzuilia. Mungu akasema okay, lile nililokusudia uzao utamiliki mlango wa adui, anaye akatoa mwana wa pekee. Unajua ukimgusa Mungu naye anaguswa. Hebu mgeukie mwenzako mwambie mguse Mungu naye aguswe. Usitake tu Mungu aguswe wakati wewe hujaguswa. Amen. Alipoguswa naye akaleta majibu, wokovu kutoka kwa Yesu. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe ili kila mtu amwaminie. Usitoe kwa sababu unategemea fulani akupe kesho, au huyu hawezi kunipa mimi simchangii sana. Imani zetu zinafanya vitu vya kuonekana. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Toa ukiamini Mungu na sio unatoa wapi.
Amen.
Nikitoa hapa simpi mchungaji, nampa Mungu. Nikitoa kwa mjane simpi mjane, nampa Mungu. Tena Biblia inasema ampaye mjane amemkopesha Mungu. Yaani Mungu anapokea tu kwa hii mikono, lakini tunampa yeye. Kwa ninapotoa kwa imani kwa Mungu ninatoa kikamilifu. Haleluya. Haleluya. Sasa naomba ukae kidogo niseme kitu alafu njoo usimame. Kuna watu ambao hamkuwepo, najua hamkujiandaa, lakini upo leo bado unaweza ukafanya. Nakupa shauri, yamkini hujaipata hiyo dhabihu. Tunatoa kwa imani. Usitoe ulichopata, toa unachosikia moyoni. Ngoja nirudie tena. Usitoe ulichopata, toa unachosikia wapi? Maana inawezekana unachosikia moyoni ni kikubwa kuliko unachotaka kukitoa.
Nimefanyika baraka, nilionekana sifai, umeniheshimisha, umenipa sababu ya kujidai na kukutukuza
Unaelewa nachosema? Kwa sababu na Mungu naye anaangalia huko moyoni.